Wote tunafungua kwa maombi. Sante Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Bwana ushukuriwe kwa wema wako, mfalme wetu amani. Sante kwa siku ya leo, sante kwa asubuhi ya leo Bwana. Tunaomba Bwana zidi kujitisha ndani yetu na kutuweka chini Bwana, na kutupa ufunuo wa maovu yote tuliyokuisha kuyakosa na kutenda pia Bwana, ili injili yako ikapenye ikaweze kufika ndani yetu kwa uweza wako mtakatifu wa amani. Hakuna mwingine awezaye ila ni wewe tu mwezeshi. Naam, ni kwa jina la Yesu Kristo tuombe na kuamini, amina. Na kusalimu katika jina la Yesu popote unapoisikia sauti hii, ni asubuhi nyingine tena imempendeza Mungu injili yake iweze kusikika mitaa hii ya sokoni. Basi tenda kuangalia kitabu ni Warumi 2 ule mstari wa 4. Warumi 2 ule mstari wa 4, Biblia inasomeka ya kuwa au waudharau wingi wa wema wake na ustamilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Au waudharau wingi wa wema wake na ustamilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Ndugu yangu unayesikia sauti hii, Mungu ni mwema na wema tunauona zaidi. Wema mwingine tunauona hata asubuhi ya leo, si kwa mapenzi yetu wala si kwa ujuzi wetu. Siku ya leo tumeiona, huo ni wema wa Mungu. Mungu amekuonesha kazi, amekupa mahali pa kufanya kazi. Huo ni wema wa Mungu. Wapo waliotamani wafanye kama unachokifanya asubuhi ya leo, lakini wajapata hiyo nafasi. Mungu anasema ya kuwa, je, baada ya kufanikisha yote hayo unaudharau huu wema wa Mungu, unaudharau uvumilivu wa Mungu, huu ustamilivu wa Mungu, usijue ya kwamba wema wa Mungu unakuvuta upate kutubu. Mungu amekurahisishia maisha haya ambao unaweza ukatafuta mkate wa kila siku, lakini ndani yake anaachilia maarifa uweze kutubu, uweze kumwamini, uweze kugeuka, maana pasipo yeye mwanadamu hauwezi jambo lolote. Na maandiko yameweka wazi kwamba mwanadamu pasipo Mungu hauwezi jambo lolote. Wema wa Mungu, wema wa Mungu umetuzunguka watu wa Makongorosi. Wema wa Mungu umekuzunguka wewe mkazi wa soko hili, lakini wema unasema kwamba huu wema unakuvuta uweze kutubu, usije ukajisahau ukafa na uovu. Mungu ni mwema sana, lakini ana shirika na dhambi, ana shirika na uovu wa namna yoyote. Unaweza ukahurumiwa, unaweza ukawa hujaokoka, lakini ukawa unauza kuliko hata waliookoka. Mungu amekuonesha kuwa yeye apendelei, yeye ni mvumilivu, yeye ni mstahimilivu, akijua ya kwamba upate maarifa ya kuwa Mungu yupo hai na uweze kutubu. Wewe unafurahia tu unapouza, unafurahia unapovuta hiyo oksijeni, unafurahia unapoamka vizuri, lakini ndugu yangu, nataka nikwambie, ipo dhambi uliitenda, haujawahi kutubu. Mungu anasema ya kwamba huo wema aliyokuonesha ni zaidi ya kwamba uwe na maarifa, uchanganue kwamba si kwa akili zako, si kwa uweza wako, bali ni kwa uweza wa Mungu. Ndugu yangu, uwe una akili, usije ukafananishwa na mjinga anayejenga nyumba juu ya michanga pasipoweka mawe. Upepo wote utakapokuja, hiyo nyumba itaanguka. Ndivyo na wewe hivyo hivyo hivyo, ndugu yangu, wema wa Mungu upo. Mungu ni mwema sana. Tena Mungu wetu hana upendeleo, yeye anawapenda watu wote. Mungu wetu hana dini, Yeye anawapenda wa dini zote, lakini anasema yuko na agizo. Ninarudia kusoma Warumi 2 ule mstari wa 4. Kitabu ni Warumi 2 ule mstari wa 4. Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Mungu amekuvumilia yatosha. Maovu uliyoyatenda, angalikuwa ni mwanadamu angekubwaga. Mambo uliyoyatenda ingekuwa unatenda kwa mtu mwingine angeachana na wewe, lakini Mungu amekuwa mvumilivu kwako. Mungu amekuwa mstahimilivu kwako, anaendelea kuvumiliana na wewe, lakini akiamini ya kuwa ipo siku uweze kuokoka, na wakati wa kuokoka ni sasa, wakati wa kumwamini Kristo ni sasa. Watu wa Makongolosi, wema wa Mungu umewazunguka, ashukuriwe Mungu. Lakini Mungu anasema muweze kutubu, mupate kutubu. Huu wema si bure, haya maisha si bure. Ukiwa na uovu utaangamia. Ukimbie uovu, ikatae dhambi, mwamini Yesu Kristo, mwamini Mungu. Wema wa Mungu umekuzunguka, wema wa Mungu umenizunguka. Lakini Mungu anasema ya kwamba hana shirika na dhambi. Hata ungekutana na uwema, ukifa katika dhambi utahukumiwa, ukifa katika dhambi utahukumiwa. Mwamini Yesu Kristo, geuka kwa uovu wote, geuka kwa uovu wote, uiamini Injili. Nyakati zimekaribia za yeye kuja kujitukuza, nyakati zimekaribia ya yeye kuja kulinyakua kanisa. Wewe utakuwa ni kanisa la namna gani usipochagua, usipobadilika? Wema wa Mungu umekuzunguka. Mungu amekupa na hiyo kazi, si kwa akili yako. Mungu amekutengenezea mazingira mazuri ya kufanya kazi, lakini anasema ustahimilivu wake na uvumilivu wake ili uweze kutubu. Tutasoma kitabu waraka wa pili wa Petro ule mstari wa 3 na ule mstari wa 9. Kitabu ni waraka wa pili wa Petro ule mstari wa 9 sura ya 3. Bwana akawii kuitimiza ahadi yake. Bwana akawii kuitimiza ahadi yake, kama wengi wanavyokuzani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana akawii kuitimiza ahadi yake, maana Mungu yuko na ahadi ya kwamba itafika wakati hii dunia itapita na mambo yote yanapita, lakini anasema kwa yule ambaye atajizania kuwa Bwana anakawia, yeye anakanusha, anasema akawii kuitimiza hiyo ahadi yake, lakini ameachilia watu wote wapate kutubu. Bwana akawii kuitimiza ahadi yake ya kuweza kuigarakisha hii dunia kama kizazi cha Nuhu na Sodoma na Gomora, ila kwa sasa ameachilia neema ya kwamba watu wajitafute, watu wamkubali Mungu, watu wafikirie toba ili Mungu aweze kujitwalia utukufu. Anaweka wazi, anasema maana afurahi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Sijajua mwenzangu uko kundi gani, uko tayari kupotea? Maana wakati wa kurudi uliyekuwa umepotea umewadia. Anasema yeye ndiye njia na kweli na uzima, mtu aje kwa Baba asipopita kwa njia yake. Mahali pengine anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwanadamu umepewa tu kuamini, si kutoa lolote, si kufanya tendo lolote. Umepewa tu kumwamini Yesu Kristo, ndipo utapotea.
Lakini ukiendelea kushupaza moyo wako, ukiendelea kushupaza shingo yako, itavunjika. Kupo sehemu Mungu atakuweka, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wakati wa kujitafuta ni sasa, wakati wa kuangalia na kupiga hesabu ya maisha yako ni sasa. Ndugu yangu, ukifa na dhambi, ukifa na dhambi, hakuna tena msamaha wote, hakuna tena ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi ni sasa. Unapoisikia hii sauti, ukigeuka juu ya uovu wote, ndipo Mungu atakusamehe. Kitabu kile Ezekieli 18 ule mstari wa 30 inaweka wazi ya kwamba e nyumba ya Israeli, geukeni kwa makosa yenu yote, tupilieni mbali uovu wenu wote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Ndugu yangu, ukigeuka kwa makosa yako na kuachana uovu, ukaukiri, ukautupa mbali kabisa, ukaamini damu ya Yesu Kristo aliyesulubiwa ili kila mwaminie awe na uzima. Maandiko yameweka wazi ya kwamba wewe hautapotea, wewe utaokolewa, wewe utakuwa huru dhidi ya dhambi. Lakini ukiwa bize na maisha ya dunia haya ni ya kitambo tu. Biblia imeweka wazi ya kwamba duniani sisi ni kama maua, tunanyauka. Maua ni mazuri sana, lakini wakati yana wakati mchache yananyauka. Ndivyo ilivyo maisha yako. Saizi ni kijana, saizi ni binti, una nguvu zote, lakini kuna wakati utafika, hizo nguvu zitaondoshwa, hizo nguvu zitapungua, hautakuwa na uwezo tena wa kufanya zile kazi ulizokuwa umezizoelea. Huo ndio wakati utatamani kufanya lolote, haitawezekana. Wakati wa maamuzi sahihi ni sasa, wakati wa maamuzi sahihi ni leo. Unapoisikia Injili, maandiko yameweka wazi, wakati wa wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, wakati wa kuiamini Injili ni sasa. Anasema tazama, tazama, ninasimama mlangoni, ninabisha, mtu aisikiaye sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yesu ndivyo anavyosema, anasema mtu aisikiaye sauti yangu na kufungua mlango ataingia ndani yake. Wewe jiulize, umeisikia neno la Mungu mara mia ngapi? Umeendelea kuwa mgumu, unadhani nani atakuhurumia kama wewe mwenyewe hujihurumii? Mambo ya jehanamu umeambiwa, bado uko bize. Mambo yote umeambiwa, uko bize. Mungu anasema usiwe na miungu mingine. Mungu anahitaji ibada kutoka kwa moyo wako. Mungu anahitaji ibada kutoka kwa moyo wako. Geuka juu ya uovu wote, umwamini Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo. Yeye atajifunua zaidi ndani ya moyo wako, atakuondolea yote yaliyokuwa na kusumbua, hautayarejea tena, hautayaona tena. Lakini ndugu yangu, usiwe mpozaji. Watu wa Sodoma na Gomora waliambiwa na Lutu ya kwamba wageuke, hawakusikia. Watu wa gharika ya Nuhu walihubiriwa kama wanavyohubiriwa leo, waliendelea na shughuli zao, waliendelea kuoa na kuolewa, lakini wakati wa gharika ulipofika, hakuna aliyetambua ya kwamba Lutu au ya kwamba Nuhu yuko wapi, wakaangamizwa. Wakati wa kumwamini Yesu Kristo ni sasa. Wakati uliokubalika ni pale unaposikia haya maonyo. Haya maonyo ni neno la Mungu, haya maonyo si ya mwanadamu, ni neno la Mungu. Linasema kwamba au waudharau wema wake, anasema kwamba au waudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake, usijue ya kwamba Mungu ameachilia wema wake ili watu waweze kupata toba.